Lai, nilifikiria leo tunaweza tukazungumza hata kwa dakika 2.
Sikujua utakuwa hapa. Sitaki zawadi zako.
Kama kumbukumbu tu.
Ali, acha kujilazimisha, tafuta mtu anayekuhitaji.
Kwa hiyo ndo tulioyajenga.
Ni hewa, hakuna kilichokuwa hai tena.
Pole sana ndugu yangu, lakini haipaswi uvunjike, maana kuna maisha baada ya Nai.
Lakini naye alikuwa kila kitu kwangu.
Najua moyo wakati mwingine inabidi uvunjike ili uamke. Kuwa na maamuzi ya kiume.
Unamaanisha nini?
Ninachokimaanisha huwezi kukielewa, lakini fungua ukurasa wa pili utapata majibu ya maswali yako.
Najua umerudi kwa sababu kuna kitu tofauti hapa.
Sipendi kulazimisha moyo wangu, lakini niko hapa.
Usijali, nitakufanya usilisahau jina langu kabisa.
Lina, umesikia nini kuhusu Ali?
Nimecheka kidogo. Sasa Ali anaweza kuniona.
Kweli kuna kitu kipo rohoni mwangu kinaning'inia.
Okay, kuwa happy. Naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Rafiki yangu naye aliniambia nisimpende.
Lakini ikawaje?
Tatizo moyo wangu umeshindwa kumsahau.
Sasa hapo ndipo utajua kutofautisha kati ya upendo na maumivu.
Kitu, mbona umekuwa mtu wa mafumbo? Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba kafungua ukurasa wa pili utapata majibu ya maswali ambayo unajiuliza.
Kila siku unazidi kuwa mbali. Sidhani kama uko hapa.
Nipo hapa kimwili tu, lakini roho yangu iko mbali sana.
The spirit is far away. What do you mean by that?
Babe, ninajifikiria tu kuhusu moyo wangu, lakini usijali, kawaida tu.
Come on baby. Haitakiwi uwe na mawazo kiasi hicho. Muda huu sio kutafakari vitu vikubwa ambavyo vinakuumiza moyo wako. Mimi niko hapa na nakupenda. Jiamini,
Sawa, usijali, kawaida tu.
nakupenda sana. By the way, chai yako ni tamu sana. Sijajua umetumia viungo gani kupika.
Nimepika mdalasini na baadhi ya viungo sasa nikakutajia, ila vimetoka Tanga.
Good. Nilijua tu mambo ya Tanga kwa sababu Tanga kwa chai bora wanasifika sana. Asante sana mpenzi.
Ah, endelea.
Okay.
Siku zote nilikuwa karibu na wewe Ali, lakini mbona ulimwona mmoja tu?
Lina, sijui niseme nini.
Hapana Ali, usiseme kitu, sikia tu. Ali, nakupenda sana, tambua kuwa na mimi nina hisia.
Lina, nashindwa kuamua kwa sababu sheria ya moyo wangu haijamua chochote. Kwa nilikuwa naomba niache.
Ali, tambua kuwa moyo wangu nakupenda.
Sawa Lina, nakuomba niache sasa hivi tafadhali. Nai, taarifa hii ni kwa ajili yako. Najua nilikuacha, lakini pia ni kwa sababu wewe uliniacha bila ya kusema. Lengo la barua hii, nahitaji ujue kwamba moyo wangu haujafa juu ya mapenzi yangu kwako. Sasa ulimchukua lakini kufanikiwa kumweka.
Sasa nikwambie kaka, Siku zote mwanamke anayokimbia kimbia hapaswi kubembelezwa hata siku moja. Muache aende zake.
Brother, siku zote mzigo ambao ukajitwisha, hata kikutwisha huwezi ukafika unapokwenda.
Labda nikwambie kitu mdogo wangu, kitu ambacho ufahamu. Maneno na ngonjera unazoleta misemo haiwezi kukusaidia chochote katika maisha, zaidi na kujengea upumbavu na uhuni usiokusaidia chochote. Acha nikushauri kitu mdogo wangu, tafuta pesa kwanza. Wanawake ni wengi, hautaweza kuwamaliza ukiwa na pesa, zaidi utawakimbia.
Brother, ya kusimamisha hapa tuongelee ngonjera na kuendelea kuwa mkaidi, kitakachokupata patana nacho.
Unajiaminije kuongea maneno ya kipuuzi kama hayo mbwa? Nikwambie, ama maneno yako yatakuja kukukosti. Pumbavu mkubwa.
Niliota juu yako na moyo wako ulikuwa mfungwa. Ali, nakupenda sana na moyo wangu umekuwa kiburi juu yako, na kamwe sitaruhusu kung'oa nanga mpaka nihakikishe napata kibali cha kusafirisha kwenye bahari ya mapenzi yangu. Naye vipi, kwema?
Kwema.
Mbona kama uko sawa?
Lina, niliogopa kupenda vibaya tena. Nilipenda nikiwa nimejeruhiwa.
Wote tulipenda vibaya, lakini haimaanishi tuwaumize wengine.
Mimi tena sidhani kama nitapenda.
Hapana shoga yangu, usiseme hivyo. Kila kitu kina mwanzo na mwisho, na mwisho wa jambo ndio mwanzo wa jambo lingine. Hebu kubali kumove on ili maisha mengine yaendelee.
Aya, ngoja tuone itakavyokuwa.
Haya sawa, mimi nilikuwa naelekea dukani.
Na mimi kuna mtu nilikwenda kumwangalia hapa mara moja.
Tito, nimesoma barua na nimegundua hakuna aliyeshinda.
Pengine moyo wako utakuwa ushajifunza sasa. You know, na huo ndio ule ukurasa wa pili ambao nilikuwa nakwambia ufungue. Ni ngumu sana kumwelewesha nyani kuwa asali ni tamu kuliko ndizi, na angali vyote vina ladha ya sukari. You hear me?
Tito, kuanzia sasa, kuanzia leo, kuanzia muda huu, nakiri, nafungua akili yangu sasa na kuikabidhi kwako ili niendelee kupata ufafanuzi wa maneno yaliyojificha gizani.
Big up my bro. Huo sasa ndo wanaume. I hope you hear me.
Laiti ningejua, ningefikiria kabla ya kufanya maamuzi. Hapa sasa ndo natambua mapenzi hayana mwenyewe. Wakati mwingine unapofanya maamuzi, fanya ya kupashe moyo na sio ya kupasue.